Wakati ambapo mchakato wa kumbandua Naibu Rais Rigathi Gachagua unaendelea kushika kasi, viongozi wa kidini wamelaumiwa kwa kusalia kimya kuhusu suala hilo. Hata hivyo, Askofu John Lumang'ati kutoka magharibi mwa Kenya amesema kuwa jukumu kubwa la kanisa ni kuhakikisha kuwepo na amani nchini, akihoji kuwa itakuwa jambo la kuridhisha kuona kiongozi wa taifa Rais Dr. William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakipatana na kusameheana ili taifa lisonge mbele, kwani kwa sasa Kenya inapitia changamoto si haba.
Naomba ya kwamba kiongozi wetu wakuu Mheshimiwa Daktari wetu Bwana William Ruto pamoja na naibu wake, ombi letu ni kwamba walikubaliana kwa ajili ya kufanya kazi pamoja. Tunaomba ya kwamba wakae chini, kama kuna utofauti wakubaliane, kwa maana neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 6 ya kwamba wa viongozi ama mtu yeyote wakikubaliana, wanapotenda jambo, jambo hilo linafanikiwa.
Kuhusu masuala ya vyeti, viongozi hao wa kidini wameweka wazi kuwa kazi ya uchungaji ni ya kujitolea na hivyo basi wachungaji wengi hawana uwezo wa kifedha wa kujilipia karo ya masomo na kuomba serikali kutenga fedha ya kufadhili elimu yao, kwani mara nyingi husaidia serikali kwa masuala tofauti ya kuendesha taifa pasi na malipo.
Wachungaji wengi hawana uwezo, na ingawaje serikali inataka wasome wapate vyeti vya diploma na degree, lakini wengi hawana uwezo. Tungewahimiza kama vile wanatoa sheria na pia watoe jinsi ya kusaidia wachungaji ili wakapate pia kutimiza hiyo yale ya masomo, kwa sababu tunajua kwamba hata wakati huu katika masomo ya university wamejaribu kuleta njia za kusaidia wanafunzi waweze kusoma. Wale ambao hawana uwezo wamewekwa katika kiwango ambao wanaweza kuafford, kwa sababu ya wazazi hawawezi afford elimu. Kwa hivyo hata wachungaji pia, kwa sababu wanaambiwa wasome wapate diploma na degree, serikali iingilie katikati pia.
Hata hivyo, wametaka serikali kulipa kanisa nafasi ya kufanya kazi yao bila kuingiliwa, na kama kuna jambo lolote ni vyema washirikishwe ipasavyo ili njia mwafaka ya kulitatua ipatikane.
Acha kanisa ipewe nafasi yake, wacha kanisa ipewe ruhusa ikuwe na sauti moja, kwa sababu ile mambo ambayo tunafanya kama kanisa hakuna mambo ya ukora. Actually sisi kanisa ndio tunasababisha hata wale watu ambao mnajaribu kushika kama maaskari, tunawasababisha wabadilike, waokoke, badala ya kwenda rehabilitation, sisi wenyewe ndio tunawabadilisha. Na kwa hivyo tungependa support kutoka kwako wewe rais.
Immaculate Karimi, Undugu TV.